Safi kabisa. Ndio maana nakwambia hivi, unapocheza na klabu kubwa kama ile Al Ahly ambayo Afrika nzima inafahamu nambari moja, unafunga goli mbili na wakati huo una pointi 4 mkononi kwako, wewe ni bora.
Naam. Naam. Naam.
Al Ahly ameshuka, wewe umepanda.
Naam.
Umeelewa eh?
Ila umeridhishwa na kiwango cha timu yako kwenye mchezo ule mlipoteza bao 2?
Mimi kwangu nimeridhishwa, ndio maana nakwambia nimecheza timu bora na kiwango changu kinadhihirisha kwamba na mimi nimekuwa bora, na ndio maana hata wale wamepata magoli machache zaidi.
Naam. Naam.
Kama wangeweza kuwa bora zaidi wao kwa namba yao, basi wangepiga 7-5 kabisa ambavyo wamezoea.
Naam. Umekionaje kiwango cha Starboy Okello na Depu, moja maingizo mapya kwenye dirisha dogo la usajili?
Starboy tukosea, sio yeye peke yake.
Naam.
Starboy tukosea, mimi namuita Nylon. Nylon tukosea kabisa.
Kwa nini?
Nylon ni mnyumbulikaji. Angalia, yani ukimshika hivi kateleza.
Ananyumbulika.
Nylon kaza kuteleza. Kwa hiyo bamia.
Bamia.
Kwa hiyo unapozungumzia mchezaji kama Okello, unazungumzia mchezaji mkubwa sana katika dirisha dogo ambalo Yanga amelifanya. Na mchezaji ambaye ana impact kubwa katika Yanga. Kama mchezaji ameungana na timu si wiki moja tu. Umeelewa? Ana uwezo kuchukua namba na kufanya makubwa zaidi pale.
Naam. Naam.
Mimi nafikiri Yanga mlamba dume katika kwa Okello.
Kwamba Yanga ipo kwenye mikono salama.
Iko mikono salama na watu wajiandae kuipigia makofi Yanga klabu bingwa baada ya kuiondoa ufalme katika Afrika hii. Halali.
Msimamo wa kundi lako kwa jinsi unavyosimama pale, unaona ukitoboa
Mimi binafsi sina shaka.
kabisa.
Sina shaka kwa sababu tayari yako na Mbugira huyo washatoa sare. Washatoa sare wana mbili mbili.
Farabati huyo.
Farawati na mwenzie. Tayari ya Mbugira. Mimi naamini kabisa basi la kuelekea robo finali ni Yanga dhidi ya Al Ahly.
Kwamba bado tunaendelea kupanda ndege.
Bado naweza pale nyingi, watu tusubiri nyumbani utufulia nguo pindi tunakuwa safarini. Mume kwa safarini, wewe utabaki nyumbani. Kuna watu hapa kutoboa watu mapua au masikio. Lakini
Unajiona ukipanda ndege moja na mtani?
mtani kwanza umenivunjia heshima yangu kubwa sana.
Kwa nini?
Usiniite mimi sina mtani tena. Mimi na jirani yangu Kariakoo.
Imekuwa sio mtani tena.
Hakuna utani, hakuna utani mara sita mfululizo. Tuzungumza.
Kwa
Kabaki mtani, yeye anakaa mtaa Msimbazi Kariakoo jirani, mimi nakaa Jangwani na Twiga. Kwa hiyo sio mtani.
sio mtani tena.
Sisi ni majirani ambao tunaishi pamoja wapi? Kariakoo. Mimi utani nimeshamaliza, kilichobakia ni Mzizima dabi.
Kumbe utani huwaga unakufa.
Utani nakufa. Hakuna dabi ya kupiga masaa mfululizo, hakuna duniani kote, hakuna. Hakuna.
Ila ameshusha vyuma mwezi, usije ukakimbia mwezi wa tatu.
Sio kila chuma kinafanya kazi. Kuna chuma chakavu na kuna chuma safi. Vyuma safi Okello, Depu na wengineo na kina Ndamaro, unaona. Vile vyuma vya kavu ambavyo utaviona na jana umeviona, juzi umeviona, vinarukaruka tu, utaviona kazi yake.
Ila Chama yupo Msimbazi pale.
Chama ni miongoni mwa wazee ambao tutakusudia kuwaondosha mjini sasa. Ile kampeni yetu ya kufukuza wazee mjini ndio imekuja pale.
Kwa nini tena?
Huku chini Yanga namba 2 anatoka Yokwasi. Juu anakaa Allan Okello aka Alan Kero.
Naam. Na Starboy.
Umeelewa? Huku chini upande wa kushoto anakaa chini Shabalala.
Kosi linapangwa hapo.
Juu anakaa Pacome. Nisikilize hiyo kitu.
Hatari.
Juu anakaa Pacome.
Naam.
Katikati anakaa Depu.
Naam.
Sawa?
Naam.
Chini yake hapa kuna Dube. Hiyo maangamizi hiyo. Au kuna mtu anatuma kazi anaitwa Damaro na Duke yuko pale katikati. Sasa hebu niambie, mzee gani kutoka Msimbazi atakuja huku? Lazima baki nyumbani watoto jembe wa Kalime.
Kwa unavyoliona kundi lake pale, unamuona Simba akitoboa kwenda hatua inayofuata.
Nimekuambia kama kutoboa atatoboa sikio au pua. Kwa sababu sioni Simba yenye uwezo ambayo ya kwenda kufika robo finali. Simba tunazungumzia, tumepata bahati juzi, tumeangalia timu namba 3 CAF na timu namba 5 ambayo wao wanatembelea, si namba 5 Afrika, kuna namba 3.
Naam.
Ukiangalia uwezo wa namba 3 juzi na namba 5 huo ni tofauti. Pipa na mfuniko tena godoro, wale wote wachanganyiki wale wakacheza na Yanga Afrika.
Ila bado ana mechi tatu mkononi, alama 9 hizi.
Nakupa siri moja, wale wote namba 3 na namba 5 wakati timu hii wacheze na Yanga hawatoboi.
Moja. Unasema kweli?
Mama nakwambia kwa mchezo ule onyesha ule pale, ule mchezo wa Simba na Tunis, wale wachanganyike wote wacheze na Yanga wanakula 7.
Na ila unavyomuona mtani wako ule msemo wa kwa Mkapa jirani, utani kumbe unakufa.
Nimeshokataa usilize mtani, sema jirani yako Kariakoo.
Utani kumbe unakufa
Tena ushakufa, automatically ushakufa.
ghafla sana.
Kwa sababu hana timu kushindana na mimi. Nimekuambia back to back mara 6 wafungaji. Unasema mtani wangu, uwe jirani yangu Msimbazi na mimi Twiga na Jangwani tofauti.
Kwa unavyoona hali ya jirani yako wekundu wa Msimbazi, ana mechi inayofuata weekend hii kwa Mkapa, unadhani ule msemo wa kwa Mkapa atoki mtu utaendelea?
Naam. Kwanza kaza kutoka yeye, mechi zote zilizopoteza 2 kapoteza hapa nyumbani. Kweli si kweli? Sasa huyo anaenda kutana anatoka yeye mwenyewe.
Uwanja unamuhusu, anatoka yeye mwenyewe. Si ndio manake? Kwa Mkapa toki mtu, yeye ndo ametoka na yeye anatoka tena.
Kuna maingizo mapya lakini Msimbazi.
Hayo maingizo mapya nimeshakwambia ni sawa na chuma chakavu. Hauwezi kumsajili mchezaji dirisha dogo ukampa mchezaji mzuri dirisha dogo safari naye. Chama anatoka Singida moja kwa moja kutana na airport anaondoka kwenye mechi.
Na
Sawa? Anakuja Legwe, anatoka kwa Senegal si wapi? Maana hata kale kombe ya Senegal ipo. Anatoka kule anapanda ndege moja kwa moja anakwenda wapi? Kwenye mechi ya kimataifa kama ile. Walichokionyesha ndio kile pale.
Ila kwa wenye timu yao mashabiki wa Simba wameridhishwa na kiwango cha Simba walichoonyesha mechi iliyopita, na wamesema kwamba ule muunganiko unakuja, yani ni bado vitu vichache sana.
Nani?
Wewe ulivyowaona umeliona hilo?
Katika sikitiko ambalo nalipata kwanza watu wanaojiita watu wa Simba. Wakati msimu unaanza mpaka juzi kati tu hapa, malalamiko ya makubwa ilikuwa hawamtaki bwana Mangungu.
Ndio. Kwa nini?
Nisikize vizuri. Kwa Mangungu awachie timu yao, timu ya perform, timu ifanye usajili. Sawa?
Naam.
Juzi wamekwenda kwa gerezani Kariakoo na Mangungu huyo huyo. Wamerudi na kauli moja wote. Akina Kisugu, akina GB 64 na kauli wana imani na Mangungu. Imani hiyo ya Mangungu kumsajili Chama, kumsajili Kibabage au kufanya nini imani hiyo?
Wana imani na kiongozi wao.
Leo wote ndio maana nakwambia hivi, hakuna aliyeumba hela duniani, aliyeumba hela sidhani kama ana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa nini tena?
Hela imewapeleka wana Simba pale Kariakoo, bahasha zimetembea ili wamuonyeshe Mangungu ana maana.
Kwamba bahasha zimetembea,
Leo wanasimama na Simba wote kwamba Mangungu apite tena mitano mingine tena.
sio
Mangungu yupi waliosema hafai na Mangungu yupi leo anafaa? Mbona kwa unaona hawa wametumika na ndio wanawatesa watu ambao wanaumia kweli na Simba yao.
wana mahaba na timu yao.
Hawana mahaba, hawa ndio virusi ambao vinatesa Simba yao. Wao wenyewe ndio wanatesa Simba yao. Kwa hiyo asikudanganye mtu yeyote kama wana Simba wa mioyo yao imeridhika na matokeo au imeridhika na uongozi uliopo. Wana maumivu makali sana. Ndio maana wengi wao sasa hivi wanaingia Azam, wanashangilia Singida. Mwana Simba yote furaha yake Yanga akifungwa kutoa sare.
Ulipokeaje kauli ya semaji Ahmed Ally kuhusu mashabiki wenye mioyo midogo wabaki nyumbani na wenye mioyo migumu wahudhurie viwanjani?
Ndio. Kama msemaji wa klabu.